Sasa ni kwa masikitiko makubwa kwamba kwa mara ya pili mfululizo naona jeshi la polisi mkoa wa Arusha, hasa RPC, hatuelewi hasa tunataka nini. Tumejaribu kumwomba, tumempigia simu, tumeongea naye na kimsingi amekubali mpaka jana jioni kwamba atakuja yeye pamoja na timu yake. Lakini sasa sitaki nitafsiri vibaya, pengine kweli majukumu ni mengi. Inawezekana kweli mkoa wa Arusha uko bize kuliko, lakini watu wanapokuomba njoo tukae chini tuongee, hata kwa tamaduni zile za Kiafrika, nafikiri hao ni watu waungwana. Nafikiri hao ni watu wanaotaka tufanye kazi katika mazingira ya kuelewana. Sasa unapokataa miito ya watu, mara ya kwanza umegoma, mara ya pili hutaki. Mkuu, tutakuomba tu, maadamu wewe tunajua una shughuli nyingi zaidi kuliko hao wengine na umekubali kuja, hebu uwe mjumbe wetu utufikishie ujumbe kwamba kwa kweli haturidhiki sana na jinsi wenzetu wanavyotuchukulia. Pamoja na hayo, sisi wakati wote tuko tayari kukaa nao chini, lakini pia tunaweza tukachukua hatua nyingine ambazo kwa sasa hivi tunafikiri bado hatujafikia huko, ila tunafikiri mazungumzo bado ni njia ambayo iko mbele yetu na sisi milango iko wazi.
Nimechukua ujumbe wenu. Waandishi wa habari na jeshi la polisi wanatakiwa wawe marafiki, kwa sababu kazi ya jeshi la polisi ni ulinzi wa raia na mali zao. Waandishi wa habari kwanza ni raia, lakini pili ni wadau wakubwa wa jeshi la polisi, kwa sababu wanao uwezo wa kufichua mambo ambayo pengine intelijensia ya polisi haijaweza kufika mahala hapo. Kwa hiyo mimi na wenzangu tutakaa, tutaliweka hili jambo sawa sawa. Nimelisikia mara kadhaa na najaribu kulitesti kuprove hiyo theory ni kweli si kweli. Sasa nachosema mwenyekiti, mimi nimepokea. Mimi ambaye nina mamlaka naye ni kamanda wa polisi wa wilaya, yeye nitazungumza naye, na ikiwezekana hata kabla ya kikao hiki kuisha nitamtaka aje hapa basi, kwa sababu nyinyi wanahabari mko katika wilaya ya Arusha, ndiko mnakofanyia kazi zenu. Kwa hivyo kamanda wa jeshi la polisi wilaya ni muhimu pia kwenu, na kamanda wangu mchunguzi ni moja kati ya makamanda ambao hawanaga maneno.
Ni kweli.
Mimi nimefanya kazi maeneo tofauti tofauti na najua attitude za jeshi la polisi, lakini kamanda mchunguzi ni kamanda ambaye ninajiuliza huyu kweli ni polisi? Maana ni mtu rahimu aliyepitiliza, lakini very cooperative.
Ni kweli. Yes.
Ukimtafuta tu on time, ukimwambia jambo hili fuatilia, anakupa majibu kwa wakati. Kwa hiyo mimi nitamwambia kamanda wangu aje pia, zile changamoto zinazohusu jeshi la polisi azichukue yeye, atazipeleka huko anakojua yeye, kwa sababu yeye yuko kwenye mamlaka yangu.
Mimi naitwa Jane Edward, ni mwandishi wa habari. Lakini kama mtakumbuka leo katika hii warsha ambayo imefanyika hapa, alialikwa kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, na hata jana alithibitisha pia kwamba angekuja kukutana na wadau. Lengo ni nini la kumuita? Lengo ni kuhakikisha kwamba kwa pamoja jeshi la polisi pamoja na waandishi wa habari tunafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu nia ya kwake kuwepo hapa ni kuhakikisha kwamba jamii inakuwa salama, lakini hali ya ulinzi na usalama pia inakuwa imetengemaa. Lakini je, ni nani ambaye atamsaidia kupeleka taarifa? Ni sisi waandishi wa habari. Kwa hiyo tunategemeana kwa namna moja ama nyingine, lakini sintofahamu ambayo ipo kwa kweli inaleta ukakasi.